Haya, hiyo imeisha members. Tu proceed na bunge.
Unaona mambo ya hii ni muhimu hata kungeshinda hiyo.
Haya, proceed honorable member.
Haungefaa unakata.
Haya, asante sana Mr. Speaker. Ona, mnipe tu dakika 3 tu alafu pige tu kelele, sawa?
Hiyo kelele ishe, tusonge na bunge ama mnataka kelele?
Asante sana Mr. Speaker. Ya kwanza naambia mama pole kwa hiyo kitu imefanyika. Najua kupoteza mama yako na akae mochari 1 year ni uchungu. So kama umepoteza mamako kwa mochari 1 year, mimi nakwambia pole, Mungu atakufungulia mlango. Ya pili, Mr. Speaker, niko na rafiki yangu huyo anaitwa Evans Patanisho. Ametoka tu Mombasa juu anaonanga hii bunge. So ameamua leo akuje tu aone venye Jacaranda iko. So hapa ndo Jacaranda bro, feel welcome. Unaweza wewe hivi. Yeah, iko sawa. So ni huyu hapa speaker. So maybe unaweza wave tu alafu niendelee tu.
Yes, so, wacha niweze kuwasalimia nyote. Hamjambo?
Mheshimiwa Dosa Mamari.
Nimefurahia na Jacaranda. Siwezi ongea siasa kwa sababu nimefika, mi ni mgeni kati yenyu, sikujua yale ajenda mlikuwa nacho, but kile nitawaambia ndugu zangu, marafiki zangu, hii kitu inafanyika ni kitu nzuri tena tena naisupport. Na kile ningependa kuambia Wakenya wale ambao wanatusikiza hapa kwa sasa kwamba wakati tunaenda uchaguzi, nimesikia Bwana Spika, nimesikia mmoja akiongea hapa akisema kwamba tulikuwa naye pale akiniambia kwamba si hata Ruto alikampeni akiwa na Bwana Uhuru. Sasa ni wakati hata Gachagua kukampeni wakati Ruto anaendesha serikali, lakini nataka ukuwe smart kwamba hata Raila akiwa pale next year 2026 tutamuona atatoka. Huyu Gachagua saa hii anapigwa kisiasa, lakini tunaweza angalia mbele, kuna kitu iko hapa yenye Mkenya anachezwa na sisi hatujajua. Kuna game iko hapa katikati. So wewe binafsi na kura yako ndio unaweza maliza hii janga itoke, kwa sababu wewe ndio mpiga kura. Ukikataa leo, huyu jamaa sitampeleka mbele, una haki. Hiyo tu ndio kitu nitasema, sina mengi.
Haya.
Bwana Spika, naitwa Evans Patanisho, jina ya online. Jina yangu rasmi ni Evans Odhiambo kutoka Ugenya, Siaya County. Huyo mama nitacommunicate na Kamau, mfuko wangu kidogo itafika kwa mkono wake.
Ni ule pale.
Sawa sawa.
Ni ule pale utaongea na yeye hapo. Haya. Unaweza ongea. Asante sana Mr. Speaker. Sasa nataka nichape yangu kidogo nitoke. Kitu ya kwanza, kila Kenya ako na freedom ama ako na haki kama Mkenya kufanya kitu. Naanza nikisema hivi. Wakati Gachagua alikuwa anataka kubook Kasarani, alienda hadi akaambiwa unafanya nini? Utapewa uwanja. Though hakuwa amelipa, utapewa uwanja. Mbona saa hii wanamwambia hiyo uwanja iko busy? So Gachagua is a threat to William Samoei Ruto. Hiyo ni first thing. Is a threat to William Samoei Ruto. Ya pili, hii kitu mnasema ati Raila ako na Ruto, so 2027 wanaenda kuwin. Raila ndiye amebeba kura yako. Yeye ndiye amebeba kura yako. Ati Raila akiwa na Ruto anaenda kuwin. Wewe Raila anakuja kwa mlango yako akwambie enda pigie Ruto. Si utafika kwa debe na ujui mwenye unampigia. Sasa hii dunia imechanuka. Na kwanza Raila tunampenda, ametufaitia sana. Lakini kitu iko, hata Raila support Ruto 2027. Na kwanza mnaonaga Raila akienda kupiga kura Kibera. Si akiingianga Kibera wenye walikuwa kwa line wote wapige kura wanarudi na yeye. Ama mjaiona? Si inakuanga hivyo?
Makofi hapo, waambie ukweli.
Ha? Kama Kibera ndio base yake na unapata Hata mwenye ana compete na yeye karibu anamkaribia kikura. Juu yeye badala akae aende apige kura na rudi, yeye akishaenda kupiga kura, wenye walikuwa kwa line wote sijui wanachanganyikiwa. Mtu anatoka anaenda kwa nyumba. Na hiyo ni Kibera penye anapiga kura. So which means tu I support Ruto na 2027 asipige kura, yeye akae. Ndio wenye wako line wapige kura. Ya pili, hii kitu ya broad based government. Wewe ambaye unakuja hapa una support Ruto tano tena. Hadi Ruto tano bila break. Nimeona Mr. Speaker, niseme kama example. Nimeona tuko na mwalimu hapa, ule mwalimu wetu, ule engineer mwalimu. Ana support 10 bila break mwalimu. Na amebaki na miaka 2 retire na hajaandikwa mwalimu. Ha? Sasa wewe unafanya nini hapa? 10 bila break, umefanya ualimu, umebaki na miaka 2 retire na huyo Ruto hajakuandika hata kazi. Na unakuja kumsupport hapa. Amekusaidia na nini umseme 10 bila break? Ama unafurahia kama unaenda kuretire kama hujaandikwa? Unajua wewe unaretire kama hujaandikwa. So tukiwa hapa, toa ile point yenye hata wewe mwenyewe mtu akiona aseme bwana, ukweli mimi nasikia vizuri. Wewe kama wewe unafaa upige picha ukikuja hapa Jacaranda, upostiwe ulie, nimebaki na miaka 2 Ruto niandike. We speaker, najua time iko. So kitu iko. Sisi kama wana youth, we beba kura yako. We mwenyewe ukae chini ujiulize before upige kura. Hii miaka 5 Ruto amenifanyia nini? Sasa hii siasa ni interest. Siasa sasa hii ni interest. Usifanye atunaona kama kabila yako ako juu, mnasema sisi tuko kwa serikali. Serikali hata unafungiwa mlango hapa ndani Nairobi. Hauna kazi. So Mr. Speaker, asante kwa time yangu, lakini wenye wanasema 10 bila break na tuko nao Jacaranda, Mungu awaone.